Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa ya Mwiba Mdogo sehemu ya 21. Ilipoishia. Kauli ya kuniokota ilinishtua kuonesha nilitupwa mtoni baada ya kutendewa unyama. Sawa dada yangu. Yule mwanamke alitoka nje na kuniacha nimejilaza na kujiuliza pale ni wapi na yeye kanitoa wapi nikiwa kwenye hali gani. Kilichonishtua ilikuwa kauli yake kuwa sijala siku 6. Ilionesha kabisa nilipoteza fahamu kwa siku 6. Kwa jinsi mwili wangu nilivyokuwa nimeuweka kimazoezi, ilionesha jamaa alijua nimekufa na kunitupa. Baada ya robo saa aliingia yule dada ambaye alionyesha umri wetu ukishabiana, akiwa amebeba bakuli la plastiki na kuja karibu yangu na kunisaidia kukaa ili niweze kunywa uji. Karibu ndugu yangu. Asante. Nilipokea bakuli la uji na kunywa wote kutokana na njaa kali niliyokuwa nikiihisi. Baada ya dakika 5 mwili ulianza kuvuja jasho jingi sana, kitu kilichomfurahisha mwenyeji wangu. Oho, umenifurahisha kumaliza uji wote. Nina imani muda si mrefu utapata nafuu. Asante. Samahani dada yangu mwema, wewe ni nani na hapa nimefikaje? Nitakueleza ukikaa vizuri. Kwanza unatakiwa urudisha afya yako, kisha ndipo tutaongea. Najua kuna watu wamekutenda, na hofia usipokuwa vizuri unaweza kuumia mara mbili, kwa vile kwa sasa huna uwezo wa kupambana. Ni mengi nimekutana nayo, hivyo hili si kubwa kama lililopo mbele yangu, nilimjibu huku nikikunja uso na kuuma meno. Kwa vile kwa sasa wewe ni mgeni wangu, basi acha nikutibu afya yako. Nina imani muda si mrefu utarudi katika hali yako ya kawaida, mwenyeji wangu alinituliza. Sawa, nilikubaliana na mwenyeji wangu japokuwa sikujua pale ni wapi. Mwenyeji wangu aliendelea kunipa tiba ya asili kila siku, kunikanda mwili kwa dawa za majani uliokuwa na maumivu makali ya ndani kwa ndani. Kisha alinipaka dawa ya unga iliyochanganywa na mafuta ya ng'ombe. Siku zilivyokwenda, mwili ulipata mabadiliko kufikia hatua ya kukaa mwenyewe mpaka kusimama na kutembea kwa kuchechemea. Kipigo kile nilivunjika mbavu mbili, mguu na mguu wa kushoto na taya. Yule binti alikuwa mtaalamu wa tiba asili kwa kunikanda na kunichua. Kwa uwezo wa dawa alizonitibia nilipona kabisa kwa wiki 3. Kwa jinsi nilivyokuwa nimeumizwa, ningetibiwa na dawa za kisasa ingechukua hata miezi 6 kupona. Nilichapika vibaya. Siku zote nilijiuliza, yule binti mrembo kwa nini yuko pale porini peke yake pembeni ya mto? Alikuwa amelima vitu vingi, mazao ya chakula na mboga mboga. Kwa chakula alikuwa ipo vizuri, alikuwa amefuga kuku, bata, pia alikuwa akivua samaki kwenye mto kwa ajili ya kitoweo. Ajabu sehemu ile ya kutisha, alikuwa akiishi peke yake. Kwa jinsi eneo lile lilivyokuwa likitisha, ilionyesha jinsi gani yule binti alikuwa jasiri asiye na chembe ya uoga. Alikuwa mwanamke mwenye huruma na upendo. Alinihudumia kama mtoto mdogo, nami sikuwa na haraka ya kumuuliza swali lolote ambalo mwanzo alinieleza akiridhika na afya yangu atanijuza. Mwezi na nusu ulikatika nikiwa pale, huku mwili wangu ukiimarika kwa 90%. Baada ya kujiridhisha, nikaanza mazoezi mepesi ya mwili wangu ambayo yaliniimarisha kimwili na kiakili. Kutokana na mwenyeji wangu kuwa kimya, huku nikiwa na shauku ya kuwatafuta walionifanyia unyama ule ili tumalizane. Lakini bado nilikaa kimya kusubiri mwenyeji wangu kuna kitu gani anataka kuniambia. Siku moja baada ya kupata kifungua kinywa, tulikaa chini ya mti na mwenyeji wangu ambaye nilimfahamu kwa jina la Princess au kama alivyopenda kuitwa P. Diana aliniita kwa sauti ya chini yenye kusikika. Abe P, najua unajua nini kilichokutokea ukawa kwenye hali hii. Maswali yako najua unajiuliza, nimekutoa wapi na hapa ni wapi na mimi ni nani au sio shoga? Ni kweli kabisa, hujaacha hata moja. Utafikiri upo kwenye akili yangu. Kwanza nataka nijue wewe ni nani.
Kwa jinsi unavyoongea wewe ni Mtanzania. Nataka kujua huku umefikaje na nini kilichokutokea. Kwa hali niliyokukuta nayo, ilionekana aliyetenda alikusudia kukuua kabisa. Ili kukufanya uwe muwazi kwangu, nitaanza mimi kwa ufupi. Naitwa Princess Johnson, mtoto wa gavana wa Nampula. Wazazi wangu waliuawa na waasi wa Msumbiji, nami kuponea tundu la sindano. Basi kwa ufupi ni hayo. Baada ya simulizi yako, nami nina yangu kwa urefu. Niliamini uongo wangu unaweza kuharibu kila kitu, hata kuvunja nguvu msamaria mwema aliyeokoa maisha yangu kuniona sina maana. Sikumficha. Nilimweleza safari yangu ya mimi kujiunga na jeshi na kuhamishwa kutoka Arusha hadi kambi ya Mtwara kwenye kambi ya Mahurunga karibu na mto Ruvuma. Tulivyovamiwa na jeshi la waasi toka Msumbiji tukiwa Lindo, niliendelea kumwambia baada ya kuvamiwa tulifanikiwa kuua maharamia wanne, nao waliua wenzetu wawili, kisha kututeka mimi na askari mwenzangu wa kike Emiliana na kutuvusha kwa mtumbwi mpaka upande wa pili wa Msumbiji, kisha kupelekwa kijiji cha Ancuabe ambako kiongozi wa kundi lile Bonta alitugeuza wapenzi wake. Baada ya kukaa na kuzoeleka nasi, tuliingizwa katika operesheni ya kuvamia vijiji na kupora, kisha kuua watu na kuchoma nyumba zao. Nilimweleza mabadiliko niliyofanya kila nilipoongoza genge la uporaji nikiwa kiongozi wa operesheni. Niliwaeleza watu wangu kupora kiasi cha chakula bila kuua wala kuchoma moto vijiji, pia kuwabakizia vyakula wenyeji. Niliendelea kumweleza kuifanya kazi ile kwa shingo upande na mpango wangu wa kutoroka kurudi Tanzania ambao ulitaka kutumia akili nyingi, na jinsi mpango wetu uliokuwa tuondoke siku ya pili, na jinsi tulivyogeuziwa kibao na unyama niliofanyiwa mpaka kujikuta kwake. Baada ya kunisikiliza kwa umakini mkubwa, alinipa pole. Oh, pole sana kwa jinsi walivyokupania kukuua, ni Mungu tu. Ilionyesha ulipoteza fahamu, walidhania umekufa, hivyo walikutupa kwenye maji ili maiti yako iende na maji. Uliniokotaje mpenzi? Kwanza nikujulishe hapa ni wapi. Hapa ni kijiji cha Negomano karibu na mto Rugenda. Kila ninapokuwa na hamu ya kitoweo huingia kuvua samaki. Siku hiyo ajabu, baada ya kufika mtoni, mwili wangu ulipoteza hamu ya kuvua. Nikawa natembea pembezoni mwa mto, si ndio nikaona mtu anaelea kwenye maji. Nilishtuka sana, bila kujielewa nilijikuta nimo ndani ya maji na nguo zangu kukufuata. Kwa vile ulikuwa pembeni kidogo kwenye majani, nilikuvuta mpaka nje. Mwili wako haukuwa na nguo, ulikuwa kama ulivyozaliwa. Ulionekana kama mtu aliyepoteza maisha. Lakini nilipokukagua niligundua hujafa, bali umepoteza fahamu. Kwa vile kwangu sio mbali, nilikubeba hadi kwangu na kukupatia huduma ya kwanza ya kushtua ubongo ili uzinduke. Lakini tiba yangu haikufua dafu, sikukata tamaa. Niliendelea kukuhudumia kila siku mpaka ulipopata nafuu. Da, sijui nitakulipa nini kwa ulivyonitendea. Angekuwa mwingine angeniacha nifilie mbali. Nilishangaa wema na ujasiri wa yule mwanamke. Japo sijui historia yako ya nyuma, lakini mkasa uliokukuta hautofautiani sana na wangu. Kivipi? Mimi nilikuwa mtoto wa gavana wa jimbo la Nampula ambaye alipambana sana na waasi katika jimbo la Nampula akisaidiana na mkuu wa jeshi la pale. Kwa kweli baba alijitolea kupambana nao huku vitisho vikiwa vingi, lakini baba yangu hakuyumba. Aliendeleza msimamo wake, kitu kilichomvutia sana rais wa nchi. Kwa taarifa zilizotufikia, mkuu wa nchi alikuwa anataka kumbadilishia majukumu ili kumpa nguvu zaidi awe waziri wa ulinzi. Maandalizi yalianza mara moja kwa baba kujiuzuru nafasi ya ugavana ili ateuliwe ubunge kisha kuwa waziri. Nyumba yetu iliongezwa ulinzi mara moja kuonyesha mabadiliko yameanza. Kwa kweli ulinzi wa baba ulikuwa mkubwa sana, hata gari na dereva alibadilishiwa. Wakati huo nyumba yetu tulikuwa tukilindwa na jeshi.
Tulikuwa tunasubiri kuhamia kwenye nyumba za mawaziri baada ya waziri aliyekuwepo ambaye angehamishiwa nyumba nyingine. Nilimsikia baba kuwa waziri aliyekuwepo atateuliwa kuwa balozi nchini Misri. Siku ya pili baada ya baba kujiuzuru, bila wananchi wa Nampula kujua anapelekwa jimbo gani, wengi waliamini alikuwa akipelekwa kwenye jimbo korofi lililoshindikana kama Mangoche, ambalo waasi na maharamia walilitumia kujificha kwenye misitu ya Mangoche. Wengi walilalamika kujiuzuru kwa baba, wengine walienda mbali kuwa alikuwa akijiandaa kugombea urais kwa vile mtawala aliyekuwa madarakani alikuwa akimaliza muda wake. Lakini ilikuwa siri ya familia yetu na mtukufu rais kuwa kipi kinafuata kwa baba. Japokuwa kulikuwa na dalili za baba kupewa nyadhifa kubwa serikalini kama waziri mkuu, wakati baba akijiandaa na majukumu mapya, lilitokea tukio la kutisha la kufariki kwa mkuu wa majeshi katika jimbo la Nampula, kuuawa yeye na familia yake baada ya nyumba yake kulipuliwa na bomu. Hali ile ilitutisha kufikia hatua mama kumshauri baba aachane na kazi ile kwa vile maisha yetu yalikuwa hatarini. Lakini baba alikataa kwa kuamini hata akiacha lazima wabaya wake watamaliza, tena atakuwa hana ulinzi kama wengi waliostaafu kazi za serikali kuwa na ulinzi hafifu. Nakumbuka siku ya tatu tangu afariki mkuu wa jeshi Nampula pamoja na familia yake, tulisafiri kwenda wilaya Mueda ambako ndiko kulipokuwa na jumba la baba, ambako kulikuwa na mashamba na mifugo. Tulikuwa tukienda kwa ajili ya mapumziko mwisho wa mwaka au mwezi. Endelea kufuatilia YouTube ya Mwananchi Communication Limited kwa ajili ya mwendelezo wa hadithi hii au simulizi hii ya Mwiba Mdogo sehemu ya 22. Ni mimi msimuliaji wako Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.